Hii ni Arusha mpya. Hauhitaji kuwa mganga wa kienyeji kwenda kupiga ramli kuona kwamba tunaishi kwenye Arusha tofauti. Arusha ambayo sasa kuna amani, hakuna vurugu. Wana CCM wanatembea kifua mbele. Miaka michache iliyopita, nina hakika tusingeweza kwenda stendi tukawa tumevaa uniform na nguo za CCM. Tena wakati ule hata mtu kama akiwa kiongozi wa CCM kunakuwa ilikuwa hata mara nyingine unajificha, unaweka nguo kwenye mfuko ndio unaenda, alafu kavalia huko mbele ya safari. Hakika Arusha imebadilika. Lakini vile vile sio kwenye chama tu, lakini hata kwa raia wa kawaida. Arusha sasa imekuwa sehemu salama. Arusha imeanza kurudi kwenye Arusha yetu ambayo tulikuwa tunaifahamu. Kilikuja kipindi Arusha imeonekana kwamba ni sehemu yenye fujo, sehemu yenye vurugu, sehemu ambayo mtu huwezi kufanya shughuli yako kwa uhuru. Biashara nyingi tunafahamu zilikuwa zinafungwa. Biashara ya utalii ambayo hasa ndio imetufanya sisi tujulikane kama Geneva ya Afrika, ilianza kudorora. Lakini tokea Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli aingie madarakani, Arusha imerejea katika enzi zake. Ustawi wa Arusha umeanza kurejea, amani ya Arusha imeanza kurejea. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, wote kwa pamoja tungependa kujumuika sio tu na mwenyekiti wetu wa taifa, lakini vile vile na viongozi wengine kuendelea kujenga chama, lakini vile vile kuendelea kufanya Arusha yetu kuwa sehemu nzuri sio tu ya kuishi, lakini vile vile sehemu nzuri ya kufanya kazi, ya kufanya biashara na kuendesha maisha, kimsingi kufanya Arusha iendelee kuwa Geneva ya Afrika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vyovyote vile matokeo au mabadiliko makubwa ambayo yametokea katika kipindi kifupi hayajaja bure. Mwenyezi Mungu ametusaidia kwa sababu na sisi wenyewe tunajisaidia katika kuboresha na kuleta hali nzuri katika mkoa wetu. Ukiangalia baada ya kuja Mheshimiwa Mrisho Gambo kama mkuu wa mkoa, tunaona Arusha tofauti sana. Ameleta mabadiliko katika kipindi kifupi, na kwa kweli itakuwa ni mtu ambaye atakuwa ni ana roho mbaya sana au mnyimi wa fadhila kuweza kuona au kutambua nafasi ambayo mkuu wa mkoa nafasi yake katika kuleta mabadiliko ambayo yametokea Arusha. Na Arusha tunapozungumza hatumaanishi Arusha tu katika mji, lakini katika mkoa mzima wa Arusha. Lakini vile vile wote ni lazima tutambue na tuone jitihada ambazo zimefanywa, kwa mfano na mkurugenzi wa jiji. Mimi namtaniaga namuita ni mkurugenzi mwenye viwango vya kimataifa. Lakini hata mkuu wa wilaya Mheshimiwa Daharo, wote kwa pamoja wamesaidia kubadilisha sura ya Arusha. Lakini hata sisi wana Arusha kwa ujumla tumeitikia, tumekaa pamoja na viongozi wetu wote, tumeitikia wito wa kuhakikisha kwamba Arusha yetu inarudi kama zamani. Tunarudi Arusha yenye neema, yenye watu wanaofanya kazi. Watu Arusha, kila mtu alikuwa anasema nataka niende Arusha. Ukienda Dar es Salaam kila mtu anasema mji mzuri ni Arusha. Lakini wote tunafahamu baada ya siasa zile za vurugu kuanza kuingia Arusha, kila mtu alianza kuogopa Arusha. Kwa hiyo viongozi wetu tunawashukuru sana, na naombeni tuendeleeni kuwaunga mkono ili tuendelee kuondoa matatizo ambayo yalianza kufanya Arusha isiwe sehemu salama ya kufanya biashara na kuendesha maisha. Amu nchi yetu kwa ujumla sasa kuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo tukiona vyama vya upinzani vinaanza kuwa taabani na chama chetu kinaendelea kuimarika, sio tu kwa sababu viongozi wa chama chetu wamesimama imara, lakini vile vile serikali yenu katika kipindi ambacho serikali ya awamu ya tano imekuwa madarakani, kuna mambo mengi sana ambayo yamefanyika ambayo yanafanya wananchi waendelee kuamini serikali yao. Kwa hiyo yote haya Kwa kweli lazima bado tuturudishe kwenye uongozi mahiri wa viongozi wetu wa kitaifa wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu ambaye kwa kweli amejitoa kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inakuwa ni nchi ya amani, lakini vile vile nchi yenye ustawi. Mambo mengi yanafanyika kwa kutatua changamoto zilizopo. Kwa hiyo kwa vyote vile yote anasaidia chama kuendelea kupendwa, lakini serikali kuendelea kupendwa na wananchi. Wa chama chetu Bwana Sanare, lakini vile vile katibu wetu wa chama, na turudi kwenye ngazi za wilaya, wenye viti na makatibu, lakini vile vile viongozi wa jumuiya mbalimbali. Sote kwa pamoja tumeendelea kuonyesha dhahiri kwamba CCM ni taasisi ya kudumu, wakati vyama vya upinzani kwa kweli sio taasisi za kudumu. Yaani tumeendelea, ukiona kwamba vyama vya upinzani vimeanza kutetereka ni kwa sababu hazikuundwa ili zidumu. Na ndio maana kwa mfano Chadema, chama ambacho kimesajiliwa na kimeanza kufanya siasa kuanzia mwaka 92, mpaka leo hii hawana ofisi hata ya shilingi 10,000. Sasa mtu kweli ambaye amedhamiria kudumu, yani kuja kuongoza taifa hili, ambaye ana malengo ya muda mrefu na wanapata ruzuku zaidi ya shilingi milioni 400 kwa mwezi, hawana hata ofisi, hawajajenga hata ofisi. Nimefurahi, nimeenda kwenye ofisi za kata ya Levolos. Chadema hata taifa hawana ofisi kama hiyo. Sasa hiyo ni taasisi ya kudumu? Kimsingi ni njia ambazo zimetengenezwa kuwanufaisha watu wachache. Jana nilimsikia katibu wa Chadema wa wilaya ya Arusha akisema amegundua kwamba ni chombo, ni genge ambalo limeundwa kwa maslahi ya wachache. Kitu ambacho kimeundwa kwa nia ambayo sio endelevu hakiwezi kudumu. Na ndio maana mtikisiko kidogo ukitokea tu, chama chetu kikiimarika tu na serikali ikichukua jitihada kuhakikisha kwamba Watanzania wanatuliwa changamoto zao, wao wanaondoka kwa sababu hawajawahi kujipanga kuja kuongoza nchi. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru sana wote kwa sababu ya msimamo ambao tumeonyesha, lakini kwa sababu ya jitihada mbalimbali ambazo tunafanya kuhakikisha kwamba chama chetu kinaendelea kubakia madarakani, kinaendelea kuwa chama imara, kinaendelea kuwa taasisi yenye nguvu. Wiki ya wazazi kimkoa ambaye nimeelezwa, nimetizamishwa kwamba kilele chake kitaifa itafanyika wiki tunayoanza ya kesho kutwa, itafanyika Tabora. Tunaadhimisha miaka 63 tokea jumuiya ya wazazi ianzishwe, na hivyo kufanya jumuiya hii kuwa ni jumuiya kongwe na ya zamani kuliko jumuiya zote za chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia maudhui ya wiki yale ambayo mmepanga kufanya, naona tumejikita pamoja kwamba tunazungumzia kuhusu maadili, lakini kiujumla shughuli ambazo zimepangwa zimeelemea au zimeegemea kwenye maeneo matatu makubwa. Nimeona swala la mazingira. Tunafahamu moja kati ya majukumu na malengo makubwa ya jumuiya yetu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na mazingira salama na mazuri kwa ajili ya watu kuweza kuishi. Nimefarijika kuungana na nyie katika zoezi la kupanda miti. Tumepanda miti sio tu kwenye vituo vya afya, lakini vile vile kwenye shule hii. Wito wangu tu ni kwamba naombeni tufanye swala la utunzaji wa mazingira kuwa swala endelevu, lisiwe swala la matukio. Isije tu kawa kipindi cha kupanda miti ni pale tunapoadhimisha kuzaliwa kwa jumuiya. Naombeni tufanye swala ni kwamba ni swala endelevu, ni zaidi tu ya kupanda miti. Tuendeleeni kushiriki katika shughuli za kuhakikisha kwamba makazi yetu, majiji yetu, miji yetu yanakuwa yana mazingira salama. Lakini tunafahamu changamoto zinazoletwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tuendeleeni kushirikiana na serikali yenu kuhakikisha kwamba tunapanda miti, lakini tunatunza vyanzo vya maji, lakini vile vile sio tu kupanda miti, lakini vile vile tusikate miti Ya kienyeji. Kwa hiyo niendelee kusema tufanyeni, wito wangu ni kwamba tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba ajenda ya mazingira inakuwa ni ajenda ya kudumu.